KASACO TV, we make it happen.
Sogea hivi, sogea, sogea hivi. Sogea hivi. Kama mimi sijakuona mwanangu nakuwa sina raha.
Ah, wewe ushakuwa busy, ushanisusa sana.
Hapana, sijakususa mwanangu. Mbona mimi nakuja kama hivi?
Ushanigaya sana. Okay, niambie.
Teki ya ngapi au ilikuwa na shoti ngapi hii ngoma?
Ah, hii ngoma ina shuti nyingi sana bro.
Ndio.
Kwa sababu hapa ni kazi kubwa sana ambayo ilifungua mwaka tena itafunga mwaka.
Itafunga.
Kwa hiyo hapa ni kazi kubwa.
Kuna kauli moja ambayo KYZZOBOY na Ali walibishana kwamba hii ngoma itakuja kushinda ngoma zingine zote za mwaka huu, lakini ukimtoa Fonda, maana nilimuuliza kwamba Fonda akihusika hapa hii ngoma unaona inaweza kaja kuinani, maana Fonda na moto wake. Akasema ukimtoa Fonda hii ngoma inakuja kuchukua mwaka mzima.
Hivi wewe kwa ubora wa kazi ya Fauna na hii ipi ambayo umeona kama ni kazi nzuri?
Hii haijatoka bado, nimeona maandalizi ni makubwa maana
Ah, ile ya Obio ambayo ndio ishatoka ambayo ushaisikiliza wewe na ilivyopokelewa Ni kubwa.
ile ni kubwa. Kwa lakini hapa Ali alisema kwamba upande wa Fonda anaonekana kuwa mkubwa kwa sababu ya namba za subscribers ambazo anakuwa nazo. Ndio maana tunaona ukubwa, lakini ile ngoma kukilinganisha na ile inakuwa ni kubwa sana.
Yeah, hapo kwa upande wa namba ni kweli.
Yes.
Lakini kuna mtu ambaye anaweza kuwa na namba nyingi lakini afu akawa hafanyi kazi nzuri. Na mtu ambaye ana namba nyingi anafanya kazi nzuri zaidi.
Yeah. Yes.
Ila tusema mtu akishakuwa na jina ndio inakuwa ndio hivyo. Yeah.
Okay, na hii hapa labda kwa upande wako sasa ilikaaje? Ngoma.
Kukaaje kivipi?
Ngoma sasa uliichukuliaje?
Ah, hii ni kazi kubwa bro. Ile kazi ya kwanza ilikuwa kubwa, hapa ni kazi kubwa zaidi.
Ndio.
Yeah, kwa sababu
Watu walishangilia sana hadi Ali akatuambia kwamba kuna utofauti, ngoma itakuja kuwa kubwa sana. Yani ilikuwa tulikuwa tumesha miss hivi kwamba kuona watu wanashangilia location nini.
wanashangilia location, afu kama vile watu tena wanashangilia hata kazi ikipostiwa.
Yes.
Maana imagine audio ambayo aliimba na Gasper kwa sasa hivi ina K12 muda wa 2 weeks. Yeah, 2 weeks.
Yeah.
Sio kitu kidogo hapa katika mazingira yetu. Sasa imagine audio imefanya hivyo, alafu tena tumeweka tena na mashine nyingine ya kazi. Kashindi Favor yuko ndani.
Ndio. Na hii sasa inaitwaje?
Ah, bro, imagine hiyo vitu.
Maana kuna Ali alituambia inaitwa gospel bongo, yani tukimix kuna mwana gospel na
Hizo ni bongo gospel. Kwa sababu wa bongo ndio ambaye ameshikisha wa gospel.
gospel.
Yaani ni gospel bongo naija. Maana kuna kadogo kanaja kako ndani huko. Maana kuna kadogo kanaja kako ndani.
Mwanangu mmenifanyia vitu ambavyo sijawahi kuelewa.
Na hii video tunaua.
Kwa
Hii video itakuwa ni kubwa tena kubwa. Tunaua bro. Nafikiri tunaweza kuona mazingira kama unavyoona uhalisia huu.
Yes, mimi naona. Kizo njoo mwanangu njoo. Njoo hapa nani anakuita hapa Spy. Spy anakuita hapa. Hii hapa kuna swali tu moja.
Nani?
Hii itweje sasa hii ngoma? Maana kuna mwana gospel na mtu wa bongo.
Hii hapa inaitwa bongo gospel naija. Maana kuna mnaija yuko ndani, kuna mtu wa gospel yuko ndani na kuna mtu wa bongo
Kizo atujibu basi.
Unajua nini? Kwani kuna jibu limetoka mimi mwenyewe sikuwa sijaipangia. Inaitwa Bongo Gospel Niger.
naija. Sasa imagine hapo kuna vitu vitatu tofauti.
Ila sasa kuna watu wakawa wanajiuliza huyu dada tarudi tena kwenye gospel ama ndo amekuja mazima huko kwetu. Kwa upande wako wewe ndio umeimba naye, unajua nini kinaendelea.
Maisha yake sasa. So mimi nimeshafanya naye kazi.
Yes.
Mengine anajua mwenyewe.
Hamna mkataba wote mmefanya naye, maana wewe mzee wa kufanya mikataba.
Amna, mimi sifanyagi mikataba sana.
Uliacha.
Amna, so niliacha. Mimi amna, sinaga miayusho sana.
Ushafanya mikataba mingi sana mwanangu. Mpaka watu wakasema achana naye.
Unajua mi mambo ya miayusho hii ya kuambatana ambatana sana kwangu, so nimeacha, sinaga tu.
Umeacha. Hamna. Tulikuona na nani na Tina Brenda.
Ule alikuwa demo wangu.
Tulikuona sawa, tulikuona na mdada huyu wa SN ndo nani tena ule kidogo nimemsahau.
Wewe unashika kama mimi mke wako bro.
Sorry. Ule mdada ndo nani tena nimemsahau. Kwa tunamuita nani?
Mchina.
Ule mwingine anaimba imba hivi. Ana kidoti fulani hivi.
Ah, Z Queen.
Sedi.
Z Queen naye.
Na
Ah, jamaa ashapitia pitia wote huyo.
Na Z Queen alikuwa ni demu hivi na
Amepitia pitia wote.
mimi sikudanganyi.
Tulimuona na Ola pia na yenyewe.
Wote bro.
Mimi sinaga mambo ya
Kwa hiyo wewe hauna mikataba, yani ni kupitia tu na seva zako.
sinaga mambo ya kuambatana ambatana na wanawake.
Maana angalia tuko kwenye kamera wataona haya mambo unayowaambia hapa.
Sasa kwenye kamera ndo kuna nini? Mimi naongea ukweli, mimi sinaga mambo ya kuambatana ambatana mademu. Udemu nafanya naye kazi.
Ikimalizika mnaachana.
Ikimalizika mimi naikwisha pale.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo mwaka huu hakuna kusaini saini watu kama vile miaka iliyopita ni.
Sijawahi kumsaini mwanamke mimi.
Bro, kwa sasa hivi Obio ni mtu ambaye amekuja kitofauti.
Yes.
Ndio.
Na kwa sasa hivi Obio ashakuwa msanii mkubwa. Japokuwa katika tumbo tunataka tumfikishe au anataka afike bado hajafikia.
Yeah.
Lakini kwa baadhi ya watu wanaona Obio kabisa ameshajipata, lakini bado.
Amefika yeah.
Sawa, bado ni mwanzo tu. Imagine kazi tukiposti hapa bro.
Itakaa hata on trending miezi miwili ipo on trending. Maana maji kutokea mwezi wa kwanza mpaka hivi ni maadui tu ipo on trending. Mpaka mwezi wa tatu, miezi mitatu ngoma moja ipo on trending. Sio kitu kidogo bro.
Bado hii remix sasa.
Nakwambia sio kitu kidogo bro. Wewe niambie tu kazi gani ambayo msanii hapa alifanya afu ikakaa on trending kuanzia kisa alivyoipost mpaka hivi inazungumziwa tu, afu tena bado ina ukubwa. Niambie kama ni kazi gani.
Hamna, hiyo haijatokea.
Sasa
Sema ni vile tu sasa maandalizi yalikuwa ni makubwa sana.
ndio kwa maana
Vipi sasa nyie mtaipokeaje kama hii ngoma ikija kubuma yani?
bro.
Haiwezi kabuma.
Maana maadui ya mwaka jana ilikuwa na maadui wengi, ulielewa?
Bro, sisi tulisema ile madubu ya mwaka jana tulisema isipotrend tuna mimi nilisema naacha kazi.
Utrend acha mimi.
Sasa imagine hapa kuna vyombo vile vimeingia tena vikali.
Unaacha kazi. Viwili
Bro, ni hasara.
Na mnaji akiwemo.
Mnaja kiwemo na mtu wa gospel ni mishale bro. Mishale kweli.
Yes.
Huu mwaka lazima Obio kwanza atakuwa msanii ambaye ndo atakuwa kwanza subscribers hapa kuzidi wasanii wote.
Na Obio aliambiwa kauli moja na Nyago kwamba asahau kuchukua hii. Kwa hiyo unaamini kwamba atachukua hizi tunzo za mwaka huu kama zikiwepo?
Kuchukua kwa lazima bro. Kwanza hii ngoma isipotoka ngoma bora ya mwaka, pia collab bora ya mwaka, itakuwa ni figisu.
Yes. Watupe.
Ni figisu, waache kabisa.
Sasa endapo itatokea imekosa, kwa upande wako unajisikiaje?
Sina ndo kama nasema figisu.
Yes.
Kwa sababu imagine mtu anatengeneza kazi nzuri inatoka kuwa video bora ya mwaka, alafu director anapewa mtu mwingine eti kama ndo director bora wa mwaka, na kati video bora ya mwaka ni ya mtu mwingine.
Inatakiwa
Kwa hiyo hawajui kufanya nani za tuzo. Yaani haijawahi kutokea hii.
hapo hii ilikuwa ni ya mwaka juzi, ngoma iliyochukua video bora ya mwaka.
Sasa director alikuwa nani?
Alikuwa ni wewe.
Na nani ambaye anachukua tuzo alikuwa ni nani? Sasa wao ni vitu kama hivi ambavyo kwa hiyo tunashindwa kujishirikisha kwenye masuala mengine tu, lakini
Wanajiconfuse. Kuna nyimbo inatoka nyimbo bora ya mwaka.
Haya, tuzungumzie upande wa best performer, ile ilikuwa na ukweli ama
kwanza mimi sikufuatilia masuala hizi tuzo. Niliona tu kwenye mtandao post post basi. Mimi sikufuatilia kabisa.
lakini kwa usu umejua aliyechukua, alichukua Nyago.
Best performer alikuwa ni Nyago nafikiri.
Na ilimstahili tukiachana na hii video bora, maana wengi walilalamikia sana.
Nyago hiyo ilimstahili. Hiyo ilimstahili Nyago.
Yes.
Maana kwa performance za show hapa yeye ni mjanja sana. Hiyo ilimstahili. Yeah.
Na ile ngoma ambayo KYZZOBOY alichukua nayo tunzo, watu walisema alibebwa na jamaa Belami wa Kongo, yani yeye kama alichukua ni kwa sababu alisindikizwa, yani kwa mwaka huu sasa.
Hapana kusindikizwa. Yani Belami ndo ambaye alitambulishwa mu na KYZZOBOY.
Yes.
Maana humu Belami alikuwa afahamiki kama Belami ni msanii.
Yes.
Lakini mpaka afahamiki ni kwa sababu ya KYZZOBOY. Kwa hiyo KYZZOBOY amemtoa Belami kule akamleta hapa.
Ndio.
Lakini Kizo kule Kongo alikuwa anafahamika na ana jina hata Baraka wapi anafahamika. Kwa hiyo masuala ya kubeba mimi nashindwa kuelewa. Sasa nikawaelewa.
Ndio. Tunzo ilikuwa na ukubwa.
KYZZOBOY lazima kila mwaka atakuwa anachukua tuzo. Mimi niko kwenye tuzo nisiwepo atakuwa anachukua tuzo kila mwaka.
Kwa wewe sasa, kwa nini wewe uwepo?
Tuzo mimi bro mimi na nani sana hela. Natafuta hela.
Fanya kazi kwenye lazima vijana wako wafanye kazi.
Unajua mimi nafanya kazi za hela bro, sio tunafanya tu vitu tu vitonga vitonga tu.
Kwa nyie vijana wake sasa mnapambana.
Obio kila mwaka atakuwa anachukua tuzo. Huu mwaka sasa amepewa tuzo moja. Na ila angepata tuzo mbili. Lakini huu mwaka bro, collab bora na wimbo bora na hata na video bora. Hakujua video kali kuzidi ya Obi huu mwaka. Na hii ni video kali na kuibia siri. Ni video kali.
Nimeona maandalizi.
Ni video kali, mimi nakuibia siri ni video kali.
Hii yenyewe kwanza nitakuja kipindi unaipika pika niwe naichungulia hii.
Tushagatoa video nyingi kali za hapa katika mazingira yetu za wasanii ambao walikuwa na majina, lakini hizi ambazo tunamfanyia Obi mwaka huu wajipange bro.
Ndio.
Wajipange kwa sababu tumekuja na akili ambayo ni ya tofauti.
Ndio. Yaani naona siku hizi mmesajili hadi wengine kwenye wanandoto hivi kama Boazi na vitu kama hivyo.
Tunataka tukuze ndoto za watu. Tunakuza, yani kila mtu ana ndoto, kwa hiyo tumshike na tumpush naye afike sehemu.
Huyu kijana alikuwa anaonekana mbabe kwa upande wako.
Mbabe, si nyinyi mnawekana ubabe wenyewe kwa nyinyi, lakini kwangu mimi nikipita mtu anatulia.
Watu wanatulia. Huwa wanapoa. Kwanza watu wana hela.
Anatulia.
Sisi tuna hela, tena tuna jina.
Sisi tuna hela, tuna brand, tuna jina.
Na jina. Sasa wewe utajivimbishaje?
Hakuna.
Wewe unaona mtu anamdharau mtu mwenye ana njaa.
Sasa hiyo ndio shida.
Oni ukiwa na njaa bro, huwezi ukaniendesha. Unaona?
Lakini nikiwa nimeshiba hivi
Lazima.
Panda boda utaenda.
njoo.
Fanya hivi utafanya. Ukimaliza kazi nakupa hela.
Sasa we mtu pitia saluni hela hii hapa.
Hivi sijashaviwa pita saluni. Kila kitu bro. Lazima kuendesha.
Sasa nini utakuwa hivi?
Hakuna.
Hivi ishatokea Spice siku moja Kizo umemwambia kitu akakususia nini?
Kwanza mimi na Kizo tunaheshimiana sana.
Ndio.
Alafu sisi pia ni ndugu. Kwa lazima kila mtu akisikia shida mwenzake lazima aivalie njuga.
Chap chap sana.
Chap chap sana.
Hata kama hakuna hiyo siku hela ya boda nini anakuja anakwambia.
Lazima bro, unajua ndugu ni kufaana, sio kufanana.
Yes.
Kwa kama mwenzako ana shida lazima unamsave kidogo. Unajua hizi ni kazi tu tunafanya na kazi zina mwisho wake, lakini undugu unabaki pale pale.
Kwa hiyo kuna maisha mengine baada ya hizi kazi hizi.
Ndio mwanangu. Haya maisha yanapotezea muda bro. Na mambo mengi ya kufanya.
Sasa kwa upande wako sasa tuseme Kizo.
Mabra sisi. Mabra sisi. Brother.
Kwa chapu kivuruge.
Huu ni muda.
Ushasikia utanitoa kwenye mood.
Sikia, kwa upande wako sasa hii ngoma nani alimcheki mwenzake kati ya wewe na huyu dada?
Nani? Mimi ni mtu mwenye na kitu. Na nikiona mtu mwenye kitu lazima nifanye naye kitu.
Na huyu ni mtu ambaye uaga, yani ni mtu ambaye ana bahati, ana chance. Kwa hiyo ndio kwa maana kazi zake waga zinakuwa na vitu, maana waga anakutana na mabati bahati kwenye kazi zake.
Na bahati ya mabahati bahati bahati. Oni hata wakina Belami wale tu na mabahati. Ndio nikapata bahati ya kukutana na wakina Belami. Oni dogo Gasper ni bahati. Oni ukiwa na bahati mwanangu usijali.
Boy mjanja mjanja wewe.
Usijali. Shika moja huyu jamaa, shika moja.
KASACO TV, we make it happen.